Kweli baba anachokisema Rama ni kweli?
Mimi mwanangu, mimi nile maandazi, nisingizia wewe mtoto, mimi nimefunga nile maandazi kweli? Eh? Si nimekula udaku usiku nifunge. Sasa nile maandazi wapi na wapi?
Sasa baba, kama mtoto kaika hapa sahani mandazi yakiwa matatu, kwa kuingia tu mara moja kurudi asikute andazi moja jamani.
Sasa jamani, mimi ndo nimekula. Mimi ndo nimekula.
Sijasema kwamba wewe ndo umekula,
Eh? Mimi ndo nimekula jamani.
lakini alivyoondoka akakuacha hapa hapa na karudi kakukuta hapo hapo. Nani aliyekula?
Na mimi maandazi kaja nayo hivyo hivyo. Mnasingizia mimi nimekula maandazi. Amnipendi nyie nyumba hii.
Basi baba, msamee mjukuu wako. Basi. Basi babangu, basi.
Basi nirudisheni kwetu Msanga.
Basi baba, basi. Haya basi msamee.
Mimi nimekula maandazi wakati nimefunga, mimi nile maandazi mimi. Ah, mwanangu, familia yako nanitesa Samponda. Familia yako nanitesa, mimi nimekula maandazi mama mkwe.
Sijasema kwamba wewe ndio umekula, ila nimeuliza. Basi babangu, basi msamee mjukuu wako, sawa?
Nirudisheni Msanga kama mmenichoka.
Basi baba, msamee.
Mtoto kilika kijana mke kala maandazi, kala maandazi. Funga zenyewe sasa hivi ngumu bwana. Tajua wenyewe. Bwana lale mimi hapa. Mwanangu akinikuta swamu kali.
Sasa mke wangu, mimi naenda kazini.
Abe.
Hakikisha mzee umkumbushe kwenda msikitini muda ukifika.
Ah, sawa mume wangu, ondoa hofu kwa hilo.
Maana yeye mzee sasa muda ukifika anaweza akajisahau, afu na ndio maana kusisitiza na wewe kwamba muda ukifika mkumbushe asisahau kwenda msikitini. Ah, basi mimi mke wangu mimi naenda.
Haya, kazi njema.
Haya, baadaye.
Haya.
Baba.
Oh.
Mimi natoka.
Mm.
Naenda kazini.
Ah.
Muda wa kuswali ukifika msikitini ni hapo nyuma hapo.
Mm.
Unakata mtaa wa kwanza, unaenda mbele pale utakuta kama kuna kituo cha nani pale kwa nyuma hivi utaona kuna msikiti pale.
Ah.
Hapo hapo muda ukifika utaenda.
Sawa. Sawa, nitaulizia ulizia nitafika.
Haina shida, ni hapo karibu tu hapa.
Haina shida mwanangu. Sasa Samponda.
Namba.
Hebu njoo mwanangu. Sasa mwanangu, mimi kuna kitu kimoja nakwambia.
Ndio. Ah.
Najua mimi mtoto wa kiume bwana, nitakuwaje sina hata 100 mfukoni?
Haina tatizo. Kila kitu mkuu atakuwa nimemwachia maagizo hapa.
Nataka ninunue vocha kidogo.
Haina shida. Hiyo haina shida baba. Mkoa nimeshamwachia maagizo.
Haya, haina shida.
Hata nani kila kitu.
Sawa sawa.
Haya baba, mimi naenda.
Haya.
Baba. Baba.
Na mwana.
Ulikuwa umepumzika?
Mwanangu, pumzika. Chungu cha leo kimekamata kweli kweli.
Pole. Sasa baba, muda wa swala sasa.
Mwanangu. Ah, muda wa swala. Ah, sawa sawa. Si pale pale hapo nielekeza pale.
Ndio.
Sawa.
Utapakumbuka?
Nitapakumbuka, mimi mtu mzima bwana, mimi sipotei bwana.
Haya baba, sawa.
Haya, nitaulizia ulizia nitafika tu.
Haya baba.
Asante kwa kuniamsha eh.
Haya baba.
Haya. Kwa na utazangu hapa nipo Msanga. Baba kuswali. Mimi bwana baki tu kwa mjini.
Yaani mwanangu, yani Simba tumepangiwa na Al Ahly kule kwao na tumewafunga, yani bado kidogo tupate ushindi.
Sasa bado kidogo wenyewe mmeshindwa nini sasa?
Nyimbo mmefungwa sasa.
Mimi nakwambia blaza watoki.
Ah, Yanga hii mbovu hii.
Hii Yanga hii.
Asa Yanga wana nzima.
Pale kuna Max Nzengeli pale.
Simpo wapi sasa?
Wale.
Wale sio Waarabu wale vibonda wale mlopangiwa Rivers wale.
Yaani wale wanafungika kabisa. Wakija taifa wale hawatoki.
Ah.
Sisi tujafungwa ila sisi tunao draw wale.
Si mtu nao draw hapo kwa Mkapa, si kwa Mkapa kanifunga.
Sasa nafikiri ngoja waje wale Mamelodi afu uone.
Melodi
Panga.
Wewe wacha kumwongopea mwenzio wewe. Yanga imejipanga na nini?
Babu, hebu kaa kwanza, hebu kaa kwanza hapo. Kaa.
Yanga jipange.
Babu, mimi nakwambia kwa mwaka huu, kwa mwaka huu.
Nini? Eh.
Yaani wakija hapa nakufa hizi.
We masiala. Wewe unamjua Mamelodi vizuri unamsikia.
Mamelodi nani? Mamelodi nani?
Yaani sasa hivi nyinyi ndio shule yenu imeisha.
Yaani hata kama ilikuja Barcelona Tanzania hapa.
Sasa nakwambiaje yule pale ukimfunga goli moja, ukienda kule 8. Chia msimu huu.
Ah.
Kama masiala na Mamelodi wewe. Yaani Mamelodi sasa mtu wewe unafanya.
Yaani babu mimi nakwambia babu.
Ushatoka msikitini?
Hamna shea yupo msikitini bado hajafika.
Huyu mzee vipi huyu? Yaani mzee wewe uko na sisi hapa.
Nyinyi bwana, nyie kazeni nyinyi watoto wa kiume bwana.
Angalia umri wako.
Mnashindwa kuwa na haka.
Kutubu sasa hivi wewe.
Kutubu nini wewe?
Ukae msikitini upige tauhidi mwe msikitini. Nenda msikitini mwezi wa Ramadhani, mwezi mtukufu.
Mwezi mtukufu babu.
Basi kausheni bwana, sasa isha.
Hata kufunga afungi yule, hata kufunga afungi.
Tantalila
Hujafunga wewe mzee. Msuli huo utashuka huo.
Mzee ya kweli yani.
Wengine wa mjini hawa rafiki yangu sijui wakoje.
Wambeba vikoba vyao kwa kuja kutuweka sisi jiweni hapa.
Yaani tupatie si laana. Eh.
Ah, babu.
Nini wewe lama?
Unafanyaje hapa?
Kwani wewe unaona mimi nafanyaje? Niko natoa kutoa mwiko huu nitoe kwenye vyombo vichafu.
Nimekuona na mama akija namwambia.
Wewe mtoto wa kiume bwana. Hebu njoo mjukuu wangu. Mama nini? Kwa nafikiri niko nafanya nini?
Si uko na dokoa.
Sijadokoa bwana, mimi nikataka nichore mwiko nipeleke ndani kwa vyombo vichafu. Wewe sasa kwa dokoa niko nadokoa nini pale? Kikubwa hiki nimefunga mimi. Wewe lama mbona unafanya nani sana wewe? Mimi nakuaminia mtoto wa kiume.
Mama akija namwambia.
Ah, mambo hayo ndio nishakukataza. Sasa unamwambia nini? Unataka kunigombanisha na mama yako? Eh? Mimi sijala kitu pale. Mimi kwa natoa na naweka kwenye vyombo vichafu.
Sasa mbona umewacha pale pale?
Sasa wewe unaanza mambo babu babu. Ah, katoe wewe kama una faidi. Katoe. Ah, nenda. Faidi nenda kachukue sasa.
Na mama akija namwambia.
Ole wako useme.
Haya utaona.
Ole wako useme wewe. Shenzi.
Subhanallah. Baba, unafanya nini na kikombe na jagi la maji ya kunywa?
Naanza kuchika uzi mswali.
Uzu na jagi la maji ya kunywa baba.
Sasa mimi vyombo sivioni, nichote wapi maji? Sasa mimi nimetafuta na kuchotea sioni.